Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful day, wakati mwingine mzuri kabisa tuko na mnyamwezi wetu kabisa Bonga. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuzungumza naye kwa sababu toka ametoka kwa Harmonize Kondegang kuna vitu vingi amevifanya na ameanza kuimba, kashafanya kaproduce ngoma nyingi sana za wasanii wengi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tunahitaji kujua kutoka kwake na atafunguka kupitia Mwendokasi TV. Inakuwapo inakuwaje brother?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Nimefurahi kwanza kukutana na wewe. Toka umetoa EP ilikuwa ni ngumu sana watu kukufikia kwa sababu ya masuala ya corona na stuff zingine. EP yako Nipokee. Kwa nini uliamua kuja na Nipokee? Umejitoa kwenye nani, umetoka Kondegang, umekuja kwenye position nyingine, unasimamiwa na watu wengine, ukatoa Nipokee. Kitu gani ambacho kilikupush ukaamua uite Nipokee, na Nipokee inahusu nini ile EP nzima?
Kwanza before ya kutoa Nipokee, nilitoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Basi. Unajua ni ngumu sana producer kutoka kwenye producer na kuja kuimba na mashabiki kuelewa kwa haraka. Kwa mashabiki wengi kwa bado wana ile stack. Yaani ile stack kwamba Bonga ni producer bado hawezi kufanya fresh sana katika kuimba. Tukakaa na timu yangu tukajadiliana, tukaona bora kama vipi tuandae EP ambayo itaenda kuimprove kwa mashabiki zangu kwamba Bonga anaimba pia na anafanya poa. Ukisikiza ile EP, ukisikiza EP kuna nyimbo tano ule ambayo ziko nyimbo tano za maudhui tofauti tofauti ambao kila moja ina sound kivyake, na maana shabiki kama ni msikilizaji mzuri wa muziki atasikiliza ile anaweza kaelewa, okay, kumbe Bonga anaimba. Chanaelewa amefanya hivi kutoa EP mradi kuimprove kwa haraka kwamba mimi naimba, sio kama nimeingia kwenye producer kama maproducer wengine wanaingia tu wanaingia bana fup wanachomoka, ila mimi nimeingia kwamba naimba na nipo serious na hichi kitu ninachokifanya. Na ndio maana kutoa EP ya Nipokee. Na Nipokee ni jina la kuwa kwa sababu mimi katika swala la kuimba ni kama ndo msanii mpya. Kwa hiyo lazima nilikuwa nitengeneze kwamba watu wanipokee, na ndio maana pia tukaamua kuita Nipokee. Tofauti na jina lingine ambalo tukaamua kuweka la tofauti, tukaamua kuweka Nipokee ndio ikawa fresh.
EP yako imezungumziwa na watu wengi sana kwa namna tofauti. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba EP ya Bonga ni kubwa sana, lakini zile pushing sio kama ambavyo inatakiwa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba msanii kama msanii ili siku hizi afike mbali lazima kuwe kuna watu waweke mipunga mingi sana. Hii kwa Bonga imekaaje? Haupushi sana kazi zako? Kwa sababu mimi EP yako ninayo kwa ghetto pale, nasikiliza kila siku, lakini mapokezi yake ni makubwa, sio kama vile ambavyo tunasikia ngoma za watu wengine kwenye bodaboda, kwenye watu wengi sana yani.
Kwanza EP yangu ilikutana na mistake kidogo kwa sababu EP yangu kwanza ilikutana na corona. Cha pili manager ambaye alikuwa naye mwanzoni alifanya mistake kipindi tunatoa EP. Tulikuwa tumeshapanga mikakati fresh na bajeti na kila kitu kilikuwa ziko mezani, ila manager wangu wa mwanzo ambaye alikuwa anasimamia kama msimamizi ambaye nilikuwa namtegemea katika kazi zangu ambaye tulitoa naye nyimbo ya Basi, alileta mistake fulani ambazo tukashindwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo baada ya pale tu, yani wiki ile ile ambayo tumetoa EP ndio wiki ambayo alizingua yeye. Kwa hiyo ikabidi kwanza tu stop, tuanze kutafuta manager mwingine. Kwa hiyo ndio maana katika swala la promotion na pushing kwanza ikabidi niwe kama niko low. Kwa hiyo nimebidi nitafute manager mwingine mpaka nije kukaa nipata manager mwingine, ndio nimeanza kuingia michakato, nimeanza kutoa sasa okay video moja moja kama EP, lakini plani zangu na promotion EP kwa hiyo kubwa sana. Sema ndio hivyo tu, manager wangu wa mwanzo ni alinilostisha kidogo. Yep.
Kutoka kwako kufanya kazi na Harmonize ukaja kuimba, hii kwetu tuliona kama ni haraka sana, yani haukutumia muda fulani ukapoa then uje urudi. Nini ambacho kilikupush ukaamua sasa mimi ni producer, nimeshaacha kufanya kazi na Harmonize, wacha sasa nianze kuimba sasa hivi?
Before kwanza ya kuwa producer nilikuwa msanii, nilikuwa naimba. Nilikuwa ninaimba katika hustling hapa na pale, nikajifunza production, nikakuta nimeeleweka kwenye production. Watu wakawa wanapenda beat zangu, nikabidi nikomae na beat mpaka nikapata kufahamika na kufanya kazi na kina Kondeboy na watu wengine. Ilikuwa ndoto yangu siku moja lazima nije kwa msanii, yani niimbe. Yani ndio kwa siku zote, hata kama ningekuwa producer hivi kuna kwamba kwa nisha plan nitaimba, hata kama ningekuwa niko Konde Music, ninge plan tu siku moja nije kuimba. Ya, ila kitu ambacho pia kimenisukuma niweze kuimba kwa haraka ni changamoto ambazo nakutana nazo pale ambazo nilikuwa niko pale, kwa sababu kuzingatia nifanya kazi muda mrefu, miaka kadhaa, bado sikuona faida yoyote, unaelewa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikaona ngoja tu ni move niende kufanya mitikasi yangu mingine ambayo naielewa mimi mwenyewe.
Kukimbilia kwenye changamoto naona nitakuwa nimewahi sana, lakini toka umetoka nimefuatilia baadhi ya interviews, story ambazo umekuwa ukizungumzia ni kwamba ulikuwa ni producer, wewe ni producer mkubwa sana, fanya kazi na watu wengi wakubwa na kazi zako zinatakiwa ziwe na thamani kubwa sana, lakini tunarudi kule kule kwa Joh Makini ambako alisemaga kwamba tunatengeneza watu wenye vipaji lakini ni maskini. Hii umekuja ghafla, Umeachia mangoma, vichupa vikali, nani yuko nyuma ya hivi vitu vyote hivi? Unaachia vichupa vyenye gharama kubwa sana, ukiangalia production kali, ukiangalia namna watu ambao wanafanya nao kazi ni watu wakubwa ambao lazima waweke mkwanja wa kutosha.
Watu ambao wanasimamia kazi zangu mimi naitwa Lycos Empire, ambao ndo mwenye ofisi saizi hapa hapo tupo, na kazi zangu wanasimamia na mchakato wangu wote katika maisha yangu na vitu vingine ambavyo tumeingia nao makubaliano. Yaani watu ambao wanapush kazi zangu na ni watu ambao wanafanya kitu ambacho wanakiweza, si unaelewa? Kwa wanafanya kitu ambacho wanakiweza, kwa sina wasiwasi katika upande huo wa management.
Wamesema kwamba kwa Harmonize kulikuwa mliondoka, mlikuwa mna tafrani kidogo, mna matofauti kidogo. Mwanzo wakati unatoka haukutaka kuzungumzia kabisa masuala ya tofauti zenu wewe na yeye. Na nitapenda kujua mlikuwa mnafanya kazi kwa makubaliano gani wewe na Harmonize mpaka umefanya naye album nzima na mambo ya namna hiyo, lakini umekuja kutoka hatukusikia kitu chochote kizungumza, baadaye ndio umekuja kuzungumza.
Kwani mwanangu lazima tumzungumzie sana huyu Kondeboy?
Sio lazima, lakini kuna watu wanatamani.
Hii story nishaziongelea sana. Mimi naona kama kichobakia sasa hivi ni kwamba yeye ni msanii sasa hivi na mimi ni msanii, tutoe nyimbo tu. Yaani tutoe nyimbo tu tukutane mbele kwa mbele. Yeah. Yaani kwa sababu nikisema nizungumzie sana ni kama najikumbusha tu vitu ambavyo vishapita. Unaelewa? Nakumbusha vitu ambavyo vishapita. Kwa mimi Kondeboy nishafanya naye kazi, nimemfanisha, mimi nimemfaidisha, yeye hajanifaidisha. Unaelewa? Kwake mimi nimepata jina ndio, sikatai, lakini kazi nilizofanya ni tofauti na jina pia nilokuwa nalo na maisha nilokuwa nayo. Kwa hiyo hicho pia hiyo ni changamoto ambayo kubwa nakutana nayo hapa. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia mambo mengi hivyo. Cha msingi sasa hivi kwamba yeye ni msanii na mimi ni msanii. Yeye ana uwezo wake, anaimba. Mungu kamsaidia kidogo, aelekezewa watu na brand kubwa, katika kwenye brand kubwa, lakini mimi ambaye natokea chini, lakini tutoe ngoma. Tutoe ngoma kama wasanii sasa hizi, afu tuone kinachotokea. Mungu ataposaidia hapo mbele.
Unajivunia nini kwa wasanii wote ambao wamefanya nao kazi kama Harmonize? Umesema tusizungumzie tofauti zenu. Unajivunia nini kutoka kwenye album ya Harmonize?
Sijivunii chochote kwa sababu nimetengeneza tu kazi afu zimemfaidisha yeye. Sasa najivunia kitu gani?
Si, kwa sababu kuna jina, watu watakufahamu na mambo ya namna hiyo.
Ndio maana nikasema hivi before, kasema kwa Harmonize nimepata jina tu ambazo nimefanya naye kazi. Lakini kwamba sijivunii chochote kwamba nimepata hata 100, sijapata 100 pale. Yeah.
Tukirudi kwenye kazi yako ya mwisho ambao video yake ndio imetoka, nadhani ni jana ulivyoachia video yako. Video mandhari uliyoyatumia ni kama kijijini, mtu ambaye ana maisha fulani duni sana, then mambo ya namna hiyo. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba wasanii wengi wamekuwa wanajaribu kuonyesha uhalisia wa maisha yao ya zamani, wengine ni maisha yao halisi ambayo wanayaishi kuja kuyaleta kwa jamii. Video hii inazungumzia maisha ya Bonga yenyewe au ni maisha ya mtu mwingine ambaye umeamua kutumia kuelezea kwa jamii maisha ya mtu mwingine?
Video ya Mniombee imezungumzia maisha yangu real. Mimi nimetokea kijijini, nikaja mjini muda tu kuja kuhaso, na pia wazazi wangu na katika fikra zao na walipokuwa wananisikia wakajua Bonga bana saizi kashatoboa hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyimbo yangu Mniombee ni kwamba bado nawasiliana na wazee, naambia bana mimi mambo yangu bado hajakaa sawa, ila soon nitageuka kuja kwa cheki, lakini mniombee. Na pia ukizingatia ni nyimbo ambayo pia inagusa watu wengine wote ambao wametokea kwenye hustling. Kwa mimi naamini karibia wasanii wengi, sio wasanii tu, karibu vijana wengi wanakuwa wametoka mikoani na kuja Dar es Salaam kupambana, kwa sababu tunaamini Dar es Salaam ndio mji wa biashara, mji ambao wa kutafutia. Kwa hiyo hiyo nyimbo pia imekuwa yani kama inspiration ambayo ina inspire watu kukumbuka pale ambapo umetoka. Yeah.
Imekuwa ni maradufu sisi ambao tunatoka mikoani, wazazi wetu kuamini kwamba ukifika mjini wakaona labda unakula pamba kali, unakula kodi nyingi, ni mtu ambaye unakuwa umeshatusua maisha. Hata ndugu zako wakikutafuta, maybe unakuwa busy na kazi, wanaona kama umeanza kuwavimbia. Hii kwako, kwa rafiki zako ambao uko nyumbani, wanapokeaje toka umekuwa superstar, wanakuona kwenye video, kuna wengine wanakupigia simu, oya Bonga, wanakuita jina lako lenyewe, mwanangu nitumie shilingi ngapi? Afu ukizingua wanaona kama huyu jamaa anayumba, kumbe kiuhalisia unakuwa hauna kweli. Waga inakukata na ushaingia kwenye tafrani labda na ndugu yako au rafiki yako wa zamani.
Hizo zisanikuta sana kwa sababu kipindi unamwambia mtu huna na wakati unajulikana kabisa wewe ni Bonga na karibia labda nusu wa Tanzania watu wanakufahamu, wanakuona kwenye TV mara kwa mara, afu unaambia eti huna, mtu anakuwa ni ngumu sana kuelewa. Cha kwanza cha kuona bana una roho mbaya, hutaki kusaidia watu, ushakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi ambao tuko kwenye sanaa sana sana, ambao ni watu ambao tuko publish, sababu sisi sanaa yetu bana ilivyo, kwanza unaanza kuwa maarufu afu ndo unafuata hela. Yeah.
Labda kwa sababu umeniambia una management mpya ambayo inakusimamia, umejithibitishia vipi kwamba ni management ambayo inafaa zaidi kufanya kazi na wewe?
Na nimejithibitishia kwa sababu wanasupport kazi zangu na zinafika pale kwa uwezo wetu tunapofikia, na wanahakikisha kwamba mimi nikifanya kazi kali na shuti anytime, unaelewa, anytime, na tunatoa nyimbo, tunafanya promotion kwa uwezo wetu ambao tunaweza, na nafika malengo yangu ambayo nilikuwa na plan, unaelewa? Sio kwa haraka, lakini nafika malengo yangu ambayo na plan, kwa sababu kazi wanafanya na wanamudu wanachokifanya. Kwa hiyo ni watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho wanakifanya. Yeah.
Una plans zozote labda kwa sababu ushakuja na EP, tushaifahamu EP yako, tushaweka ngoma zetu kwenye masimu, kwenye magetoni, tushapiga sana ngoma zako, labda sasa kutuletea album ili tuendelee kuona historia yako, kwa sababu wenzetu ili uwe ni msanii mkubwa lazima una album.
Album ni muhimu, lakini wakati wake bado nadhani pia. Utapofika wakati tutatoa album. Nyimbo zipo nyingi na tunarekodi usiku na mchana, lakini kwa sasa kwanza tuache tuondoke kama tugonga EP, tutagonga nyimbo nyingine single single tutagonga, lakini naamini kwamba ngoma zitakuwa ni nyingi sana ndani ya mwaka huu 2020 mpaka itapofika 2021. Naamini kwamba kutakuwa kuna Bonga mwingine sio huyu tena. Yeah.
Hiki labda naweza nikasema ni kitu ambacho wengi tunapitia. Ukiwa shuleni labda miaka hiyo ya nyuma, kitu gani ambacho cha kipuuzi zaidi ule ambacho ulikifanya ukikumbuka leo unasema kweli nilifanya upuuzi?
Nilichokuwa nakifanya ni kwamba nilikuwa sipendi shule, natoroka sana. Tena mbaya zaidi unajua mimi kwa gani membamba, natoka hadi kwenye madirisha, sijui ile madirisha na nondo hivi. Yaani hapa sasa kama nimenenepa yani kidogo hapa mwili umetanuka kiukubwa, lakini bado ni membamba, lakini zamani nilikuwa ndo hatari, unajua Huo ndo ujinga ambao nilikuwa nimefanya.
Kwa kumalizia malizia, ushawahi kuwa na majuto yoyote kujutia kufanya mziki, kuingia kwenye mziki au kwenye tasnia ya Bongo Flava kabisa?
Mziki ni kitu ambacho nakipenda toka nikiwa mdogo, na nakumbuka mzee wangu pia nikitoka kwenye sisitizia asema fanya kitu ambacho nakipenda. Toka mdogo kwa mara nacheza cheza naimba imba, yani nimeanza kujua, nimeanza kuimba ni mdogo kabla sijaanza shule huko. Mzee alishaanza kutambua hicho kitu. Akaniambia komalia kwenye talent yako. Mzee wangu ana support, wazazi wangu wote wana support katika muziki wangu. Usiku na mchana niombea, fanya kitu ambacho unachoona wewe ni bora kitakuingiza maisha, mbali tu usiharibikiwe. Yeah.
Cha kuambia mashabiki zako labda wa Mwendo Kasi?
Cha kuambia mashabiki zangu wa Mwendo Kasi ni kwamba EP yangu Nipokee inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube kwa jina la Producer Bonga, Spotify Producer Bonga, iTunes na sehemu nyingine zote za kuuza music, na pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Instagram kwa official bonga underscore, Twitter Producer Bonga, Facebook Producer Bonga. Hivyo yani ndio inapatikana hivyo. Na Bonga iko Lycos Empire saizi kwa support muziki wangu, mimi bila wao, yani wao bila mimi siwezi, mimi bila wao mimi siwezi kufika. Kwa hiyo support yao ni muhimu sana. Yeah.